Klabu ya Simba yenye makazi yake Msimbazi Kariakoo imejikuta katika wakati mgumu baada ya kutoka sare katika mchezo wa ligi kuu jana waliocheza KMC wakusanya mapato hao wenye maskani yao Kinondoni. Mashabiki wa Simba wamegawanyika, wengine wanacharuka wataka kocha Matola Barbara waondolewe katika klabu hiyo yenye mashabiki wengi Afrika. Mashabiki wengine wanataka mashabiki wenzao watulie, timu ijengwe. Kuhusu ujio wa kocha mkuu wa muda kutoka Coastal Union Juma Mgunda, mashabiki wengine wanasema hawamtaki kocha huyo, lakini wengine wamesema mashabiki wampe muda kocha huyo.
Mi nataka Matola aondoke, aiachie nafasi Simba. Barbara nampa nafasi kidogo, aendelee kubaki mpaka mwaka ukigeuka, tutamwangalia naye, lakini Matola aondoke.
Kuhusu mwenendo wa Simba na mashabiki wanavyoongea wa Simba wanakosea. Kwa sababu Matola huyo huyo kipindi wanachukua makombe mara 4, Matola huyo alikuwepo. Matola huyo huyo kipindi wanamtoa Zamalek wanamvua ubingwa, Matola alikuwepo. Kwa maana hiyo mashabiki wa Simba watakuwa watambue kuna matokeo matatu: kuna kushinda, kutoa sare na kufungwa, si ndio? Kwa maana na Simba sio kila mechi lazima wewe ushinde wewe, hata wale binadamu pia wanacheza. Sawa. Kwa maana mashabiki wa Simba wanasema Matola aondoke, Barbara aondoke, hao wanataka mlete nani? Mimi ni mwana Simba, lakini lazima kuna kipindi lazima tufike tuongee ukweli. Kwa sasa hivi Simba tunatengeneza timu upya. Simba kuna kadi ilifika juu, level ya juu kabisa. Kwa sababu sasa mpaka robo finali tulikuwa tunacheza vizuri kabisa. Kumbe mara 4 mfululizo. Na Simba ndio hiyo hiyo. Kwa maana watu watakuwa watambue kwamba kuna kipindi utafika juu, kuna kipindi utashuka chini. Kwa sababu wana Simba watakuwa wakubali kutengeneza timu upya. Kwa sababu Simba tunajenga timu upya. Timu kishakaa vizuri, tutafanya vizuri. Mfano Yanga. Yanga ametengeneza timu miaka 4, wanatengeneza timu tu, wanatoa wanaingiza, wanatoa wanaingiza. Sasa hivi Yanga anacheza vizuri kwa sababu wametengeneza timu kwa muda mrefu. Kwa maana hiyo wana Simba watakuwa watambue hizi kelele haziwasaidia kitu chochote. Sasa hivi ndio kwanza mechi ya 4, si ya 3, si ya 4. Mnaanza kupiga makelele sasa hivi, mnajitoa kwenye reli nyinyi wenyewe. Kwa maana ya Simba ndio mtambue mpira ndio matokeo jinsi yalivyo. Na kuhusu mechi ya jana, mechi ya jana sio kocha. Mechi ya jana ni mchezaji mmoja tu ambaye ni kosa la mtu mmoja, afanya kosa zaidi ya mara 4. Sawa, yani afanya kosa la kwanza, kosa la pili, kosa la tatu. Kama goli la kwanza, sasa pasi ile Israeli. Kwa nani goli la pili? Sika kamwacha mtu mmoja kaenda kufunga yeye mwenyewe. Sasa utamlaumu kocha pale? Huwezi kumlaumu kocha. Kwa hiyo mchezaji mmoja ndo amegharimu timu jana. Na kuhusu Mgunda, Mgunda ni kocha wa muda tu. Kwa ajili ya mechi ya Jumamosi ile ya Nyasa sijui, kocha wa muda. Tuwape viongozi wetu nafasi, watafute kocha mzuri. Kocha mzuri atakuja, au kocha waliokuwepo ni kocha wa muda tu. Ila kuhusu hizi kelele, si Barbara, sijui nani, si Matola, si nani. Wanapiga kelele, wanajipotezea muda tu.
Mimi kwa ujio wa Juma Mgunda kwanza nimepokea nikiwa kama mshabiki kwa haya ambayo yametokea kwa kocha wetu, na ili la kusema kwamba sijui tunakwenda Juma anakwenda kuitumbukiza timu nani shimoni, mimi kwa mtazamo wangu ndio wale mashabiki ambao tuko tunalialia tu ila hatuelewi chochote, lakini mimi najua na imani Juma Mgunda anakwenda kutusaidia hasa kwenye mashindano ya kimataifa. Na Juma Mgunda amekuja pale kwa muda tu, sio kwamba amekuja ni moja kwa moja. Mashabiki kila mtu ana mtazamo wake. Kwa mimi Barbara alipoifikisha Simba bado, yani mimi kama mimi bado na imani na Barbara. Ila hao wanaosema Barbara aondoke hususan ni miongoni mwa wale viongozi ambao wapo pale Simba kwa upigaji. Sasa ile mianya yote ya hela pale imezibwa, na ndio hao hao inafikia hatua mpaka tunasema kwamba hata kocha wetu msaidizi Matola anatumika, ni kitu ambacho sio kweli. Labda anatumika kwa hao viongozi ambao sasa ile mianya ya pesa pale imezibwa, lakini Barbara bado mimi na imani kwamba ni kiongozi mzuri na atatufikisha katika nchi ya ahadi. Matokeo ya jana nikiwa kama shabiki hayakuniridhisha, lakini tunarudi kule kule kwamba mpira una matokeo matatu. Kwa hiyo katika matokeo matatu mojawapo lazima uyapokee, yani itakachotokea lazima ukipokee. Lakini kwa matokeo ya jana binafsi mimi hayakuniridhisha kabisa. Mimi nawaambia mashabiki wapenzi wa Simba na wanachama wa Simba tushikamane, ile dhana ya nguvu moja inatakiwa irudi, tuangalie maendeleo ya timu yetu. Hii biashara ya kuanza kusema sijui kocha anatuhujumu, sijui Barbara aondoke, ndio hiyo inakuja kuleta migogoro ndani ya timu.
Simba jana walitoka sare kwa mabao ya 2-2 na KMC. Mabao ya Simba yalifungwa na Firi katika dakika ya 3 na Kayombo katika dakika ya 89, na mabao ya KMC yalifungwa na Mateo George katika dakika 48, huku Makanga akipatia bao lingine KMC katika dakika ya 57. Simba imesafiri kwenda Malawi kucheza mchezo wa kwanza wa ligi ya mabingwa Afrika na klabu ya Nyasa Big Bullets ya nchini humo. Asia Gamba, Mwanzo TV.